Zinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Ziko wiki zinabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho. Iko miezi inabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaelewa sema amen. Kalenda ya Mungu kwenye maisha yangu, yani kalenda ya Mungu kwenye maisha yangu, kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Leo tunakwenda kuongea kitu cha namna hii, na nimekwambia kalenda inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Manake kama kuna kalenda ya Mungu kwenye maisha yako, manake pia kuna kalenda ya kishetani ambayo wanapanga kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Haleluya sana. Anapopanga Mungu, kwa sababu duniani kuna vita, naye shetani huwa anajitahidi kupanga, huwa anajitahidi sana kupangilia naye makalenda yake na kupangilia siku zake na kupangilia wiki zake na kupangilia miezi yake. Sasa kalenda ya Mungu ni kitu gani? Kalenda ya Mungu ni chati ya Mungu yenye mpangilio maalum wa siku, wiki na miezi ndani ya mwaka. Manake ni chati hii, ni chati ya Mungu ambayo ina mpangilio maalum wa siku, alafu na mpangilio maalum wa wiki, alafu kuna mpangilio maalum wa miezi ndani ya mwaka. Kalenda inasimama na mwaka, kalenda inasimama na miaka. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuweze kuviangalia, vitu vya kipekee sana sana sana. Sema ameni kama unanielewa tena. Natamani sana usiibiwe kwenye eneo la kusikia, usiibiwe kwenye eneo la kuweza kusikia nini Mungu anasema, kwa sababu kwa kawaida kile ambacho unakisikia ndicho ambacho kinakujengea imani. Ukishajengewa imani, unajengewa haki kwenye ulimwengu wa roho ya kupokea vitu ambavyo ulikuwa haustahili kuweza kuvipokea. Maana yake shetani, ile battlefield inakuwa inakaa kwenye kusikia, maana ukisikia vibaya tu hautaweza kupokea, lakini ukinisikia vizuri sana na ukapay attention, manake kuna vitu ambavyo vinakwenda kuumbika kuanzia usiku wa leo kwa ajili ya mwaka 2024. Sema amen kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 na mpaka mstari wa 42. Kuna kitu cha kiungu sana nataka nikiongee. Kutoka 12 mstari wa 40 mpaka 42. Biblia inasemaje hapa? Biblia inasema ya kwamba basi wana wa Israeli kwa kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yakatoka nchi ya Misri, na ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Narudia mstari wa 42, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Turudi nyuma kidogo katika hiyo hiyo 12:1 mpaka 3. Hiyo Kutoka 12:1 mpaka 3. Anaongea nini Bwana hapa? Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, mwanzo wa miezi kwenu, na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Sasa nataka hapa tufundishane kidogo, tukielewe kitu hapa, alafu tuingie kwa uwepo sana wa Bwana. Naziona nguvu za Mungu nyingi sana leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Israeli lilikaa katika nchi ya Misri. Tunatambua na wote tunajua kitu cha namna hii ya kwamba baada ya njaa kutokea kwenye ulimwengu mzima, njaa ikayapiga mataifa ya ulimwengu mzima, na huu ulikuwa ni unabii ambao ulitolewa kupitia ndoto ya yule Farao. Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto akaona pale kuna miaka 7 ya chakula tele na kuna miaka 7 yenye njaa kali. Tunaona baada ya ile miaka 7 ya chakula tele, na Yusufu akafasili pale. Baada ya kufasili akasema tuweke vyakula kwenye maghala, wakaweka vyakula. Baadaye njaa ikaanguka kwenye ulimwengu. Tunamuona Yakobo na familia yake wanaelekea Misri ambako Yusufu yupo. Walipoelekea pale Misri, wakakaa pale Misri kwa sababu ya Yusufu kuwepo pale na Farao anayemtambua Yusufu kuwepo mahali pale. Kwa hiyo Israeli wakatengewa Gosheni pamoja na eneo jingine, wakawa ni watu ambao walikaa kwenye raha sana, waliaishi maisha ya raha sana, waliyafurahia maisha ya kuwa kwenye nchi ya watu ambao ni nchi ya Misri. Nchi ya Misri ni taifa la miaka mingi sana ambalo lilikuwepo tangu zamani sana. Ukifuatilia taifa la Misri unakuja kugundua hawa ni watoto wa kijakazi yule mwanamke aliyekuwa amelala na Ibrahimu. Hawa ni taifa la Ishmaeli ambalo Bwana akamwambia Ishmaeli, nawe nitakupatia mataifa, nitakubarikia, utakuwa mtu wa mataifa mengi. Hawa ndio hawa Waarabu ambao tunawaona. Kwa hiyo taifa la Misri lilianza tangu zamani, lina miaka mingi zaidi ya mataifa ambayo yako kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo Israeli Yakobo akaenda kule, lakini Yakobo alibadilishwa jina. Alipobadilishwa jina tunafahamu akabarikiwa na malaika, akaambiwa ya kwamba tangu sasa utaitwa Israeli. Kwa hiyo akaenda kule kwenye taifa la Misri, wakakaa kule. Baadaye Farao akafa, baadaye Yusufu akafa, na Farao yule aliyemjua Yusufu akafa. Akainuka jamaa, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, asiyemtambua Yusufu. Yakaanza mateso kwa wana wa Israeli, yakaanza mateso kwa watoto wa Yakobo, yale makabila 12 na yale mengine, yakaanza mateso kwenye maisha yao. Wakakaa kwenye mateso, wakahangaika sana, wakalia sana, wakaita sana, hawakuliona tumaini. Kwa miaka 430 tunaliona taifa la Israeli likiwa liko kule kwenye utumwa, mateso mengi sana. Tunaona pale hakukuwa na nabii, hakukuwa na mchungaji, hakukuwa na mwamuzi, hakukuwa na mfalme wao. Walishinikizwa, wakatumikishwa kwenye mateso mengi, wakahangaishwa sana. Watu wale wakalazimishwa hata kuiabudu miungu ya Kimisri, maana wa Misri hawakuwa na Mungu, walibeba miungu. Kwa hiyo wakalazimishwa sana kuitumikia ile miungu. Walilia mno, wakalia sana, wakalia sana. Baadaye Mungu akamuinua kamanda, akamuinua Musa, akamuinua Musa, akasema na kutuma, nenda kwa taifa la Israeli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa akaenda. Tunaijua hiyo story nzima, siwezi nikaieleza yote, ina mapana makubwa sana. Musa alipokwenda pale, Mungu anaongea vitu vya ajabu sana, anaongea vitu vya ajabu sana, anaongea vitu vya ajabu sana. Hapo tumesoma, anawaambia siku hii ambayo mtaondoka, kwanza kwenye kalenda, ile kalenda ya Wamisri, siku ambayo wanaondoka ule usiku ilikuwa ni tarehe 10 ya ule mwezi kwa kalenda ya Kimisri. Na tunajua katika historia ya kwamba katika Afrika na katika dunia tunajua Misri ni nchi ambayo kati ya nchi za kwanza kuunda kalenda duniani. Tunajua Misri ilikuwepo. Kwa hiyo wakati huu Misri ilikuwa inaendelea na kalenda yao, wanaendelea na kalenda yao. Ilikuwa ni tarehe ya 10 kwenye kalenda ya Kimisri, ilikuwa ni tarehe ya 10. Baadaye Mungu anaongea kitu cha ajabu, anasema siku ambayo mtakuwa mnatoka kwenye taifa la Misri, usiku huo Ambao mtakuwa mnatoka, manake waliambiwa hamtalala, lazima mtakesha, hamtaweza kulala, mtaondolewa saa 8, maana hiyo siku itakuwa ni ajabu. Ni siku ambayo malaika atapita na kila mmoja atapaka damu ya mwanakondoo kwenye miimo ya milango, ili malaika wa mauti atakapopita juu ya taifa lote la Misri, ninyi msiweze kuguswa, ninyi msiweze kuangamia. Na huo usiku ndio usiku ambao mtaruhusiwa kuondoka kuenda kwenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona walikuwa wanaendelea kwenye kalenda ya Kimisri, lakini anaongea kitu hapo katika ile 40 mpaka pale tumesoma pale, anasema huu usiku ni usiku wa kuangaliwa sana. Baada ya miaka 430 hawajaona mwamuzi, hawajaona nabii, hawajaona mtume, hawajaona askofu, hawajaona ibada zao, hawajaona wala kusikia sauti ya Mungu wao. Zilikuwa kana kwamba ahadi za Mungu zimekufa kwao, hawayaoni matumaini tena. Lakini huu usiku anakwambia ya kwamba utakuwa ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Mungu. Kwanza Mungu atakuwa anauangalia sana huu usiku, lakini huu usiku ndo utakuwa ni usiku ambao taifa la Israeli mtatakiwa kuuangalia sana. Kwa nini kuuangalia sana? Tunarudi ndo pale ambapo tumerudi kwenye hiyo Kutoka 12, anasema ni siku ambayo utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Huu utakuwa ndio mwanzo wa miezi kwenu katika mwaka, manake utakuwa ndio mwanzo wa mwaka kwenu. Anasema ni usiku wa kuangaliwa na Mungu, lakini ni usiku wa kuangaliwa na Israeli. Huu ni usiku ambao Mungu aliazimia kuibadilisha kalenda ya wana wa Israeli. Kalenda ya Israeli ilitoka kwa Mungu mwenyewe, maana Mungu alitoa maelekezo ya kwamba hiyo siku ndipo ambapo mtaianza kalenda yenu Israeli. Hamtafuata kalenda ya taifa la Misri, hamtaiangalia kalenda ya watu wa Misri, mtapewa kalenda yenu ambayo imetoka kwa Bwana. Na huu usiku ni kuangalia sana, maana kalenda yenu imebadilishwa. Bwana asifiwe sana. Kwa ndio usiku ulioanza tarehe 1 kwa taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Mwezi wao unaitwa mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu. Mwezi huu ambao ndio mwezi wa kwanza wanakumbuka mpaka leo. Huu mwezi ni mwezi kati ya mwezi wa 3 na wa 4. Pale mwishoni wa mwezi wa 3 kuingia mwezi wa 4, pale pana tarehe 1 ya Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi kila mwaka toka wanapotolewa Misri mpaka leo waliporudi 1948 pale kwenye taifa lao, maana walipotawanyika kinabii na wakarudi kinabii, wamezirudisha sikukuu zao. Kwa hiyo wanaendelea kusherehekea tarehe ile ile ambao walikuwa wanatolewa Misri, ndio tarehe wanasherehekea mpaka leo. Kwa hiyo mwezi wa 4, mwezi wa 3 kwenda mwezi wa 4 pale pana tarehe 1 Kiyahudi, wao ndo wanasherehekea mwezi wa kwanza wa kwao, mwezi wa Abibu, mwezi ambao kalenda ya Mungu wao inazidi kuendelea. Ni kalenda ambayo ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini nimeleta kitu cha namna hii? Nisikilizeni wapendwa wa Bwana, sisi ambao tumeokoka, ambao tumemjua Yesu, ya kwamba Yesu ni nani? Yeye ndiye baba yetu, yeye ndiye Mungu wetu. Tumeingizwa kwenye ukoo wa Daudi tena kwenye ulimwengu wa roho, tumeingizwa kwenye kalenda ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo kalenda inapobadilika kwenye taifa letu, kalenda inapobadilika, hii ni kalenda ambayo Bwana anaibadilisha hata kwenye ulimwengu wa roho. Kalenda zinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Iko kalenda ya Mungu kwenye maisha yako unapoianza tarehe 1 mwaka 2024. Kuna kalenda ya Mungu. Kalenda inapobadilika physically, kalenda inabadilika spiritually. Inapobadilika katika ulimwengu wa mwili, kalenda hiyo inabadilika katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Inabadilika katika ulimwengu wa roho.
Leo hapa usiku kuisubiria tarehe moja. Tuko hapa usiku kuisubiria tarehe moja. Wengine wako kwenye majumba yao wanatulia kusubiri tarehe moja. Wengine wako kwenye mikesha sehemu mbalimbali, watu ambao leo wanapokea mwaka mwingine. Wengine wamekaa kwenye madisko huko wanasubiri mwaka mwingine. Wengine wamekaa huko kwenye vilinge vya kichawi wanasubiri kupokea mwaka mwingine. Wengine wachawi wameenda kwenye milima hata ya Uluguru huko wakisubiri kupokea tarehe moja. Watu wanaisubiri tarehe moja, na watu tuliookoka, kuna kalenda ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kuna kalenda ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Mwaka 2024 kuna kalenda ya Mungu. Wale wachawi wana kalenda yao ya kishetani, sisi tunayo kalenda yetu ya Mungu wetu ambayo ameiandaa, kalenda ya pekee, kalenda ya ajabu, kalenda ya baraka, kalenda ya neema, kalenda ya ajabu. Sema amen kama unaamini. Nimekwambia usiponiamini na usipoamini kile nakisema kwenye neno hautapokea hata tukiingia kwenye maombi. Maana muda wa kupita Mungu anaangalia nini ambacho ulikipokea. Kile ambacho ulikipokea ndipo Mungu anapita katika hicho. Maana yake ukikosea kwenye kupokea hautapokea vile Mungu ameviandaa mwaka 2024 kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba uwe makini sana kwenye kusikiliza hiki kitu. Sasa nisikilize. Kuna miaka umeishi hapa duniani. Iko miaka umeishi. Nina miaka nimeishi. Israeli walikuwa wanaenda kwenye kalenda ya Kimisri, kalenda ambayo ilikuwa inaongozwa na miungu ya Kimisri, kalenda ambayo matukio yake yalikuwa yamebeba miungu ya Kimisri. Israeli wakatembea ndani ya hiyo miaka kwenye kalenda ya Kimisri. Na maanisha nini? Umeishi miaka mingi. Je, unapoingia tarehe moja kila mwaka huwa unaingia na kalenda ya Mungu? Hicho ni kitu cha kunoti. Unapoingia mwaka wowote huwa unaingia na kalenda ya Mungu au huwa unaingia na kalenda ambayo iko physically? Wengi tunabaki na kalenda ile ile. Miaka inabadilika, siku zinabadilika, lakini yako mambo hayabadiliki. Viko vitu havibadiliki. Umebaki na kalenda moja, umesahau kuna kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Usiku wa leo nataka ujue kuna kalenda ya Mungu kwenye maisha yako. Na unapotembea na kalenda ambayo unatembea nayo physically, ya unatembea nayo unapoishi maisha ya kawaida, kalenda inayobadilika kitaifa, unapotembea kwenye hii kalenda, nataka ujue ya kwamba hivyo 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 hivyo, tafuta kutembea kwenye kalenda ya kimungu. Unapoingia 2024, unaposema leo nimevuka mwaka, lazima useme tena nimepokea kalenda 2024, kalenda ya Bwana, kalenda ya Bwana, kalenda ya Bwana nimeipokea ya 2024. Wachawi wanaipokea kalenda ya kichawi ya 2024. 2023 waliipokea, 2024 wengine wamekaa kwenye matambiko ili kuipokea. Saa 5 kuelekea saa 6 wengine wanakutana kwenye vilinge vya kichawi ili kupokea kalenda ambayo.
Ambayo imebeba matukio ya kishetani kwenye ufalme wao, ambayo wataitumia kwa ajili ya kuishi wao kwenye ulimwengu wa roho ili kuyatokesha mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishaijua kalenda ya Mungu ya kwako ya 2024, utajua matukio ya mwaka 2024 kwenye maisha yako. Leo kuna kitu Mungu amenipa kwa ajili yako. Kama unaamini sema amina. Kuna kitu Mungu amenipa, sijui kitatokea lini, lakini kuna kitu Mungu amenipa. Katika kalenda nasema huwa kuna siku maalum ambazo huwa kuna matukio maalum. Kwenye kalenda kuna siku maalum. Kwenye hiyo kalenda tunaona pale kwenye namba 1 pamewekewa, kwanza ime bold, lakini pia pamewekewa kala. Tunaona pale imewekwa kala ya njano, manake pana tukio maalum kuanzia saa 6 usiku leo. Lakini tarehe 12 pamewekewa kala, manake ile ni siku maalum. Bwana asifiwe sana. Kalenda inakuwa imebeba matukio maalum ambayo yanaambatana na siku maalum. Manake kuna siku maalum kwenye ulimwengu wa mwili, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Kuna siku maalum ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya mtu hapa, ili kumkutanisha na mtu ambaye ataisapoti hatima yake. Kuna kalenda, kuna siku maalum kwenye ulimwengu wa roho ambayo Mungu ameiandaa, atafungua kipawa cha mtu mwaka 2024. Kuna kitu maalum mwaka 2024. Siku maalum, lakini kuna wiki maalum, lakini kuna mwezi maalum. Vyote viko kwenye kalenda ambayo Mungu ameiandaa. Usiku wa leo ukiipokea hiyo kalenda, yale matukio maalum ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako 2024, hayo matukio yatatokea kwenye maisha yako, yatakuwa kwenye maisha yako, utaishi nayo kwenye maisha yako, utatembea nayo kwenye maisha yako. Hakuna tukio hata moja ambalo litakupita. Kama kuna siku ambayo Bwana ameandaa muujiza wako, nakwambia utaipokea.
Pentekoste, kuna kitu kimoja sijui tumelogwa, najua hatujalogwa, ila mafundisho ambayo tumepewa. Nikizungumza muujiza, hakuna hata mtu ambaye anashauti, hakuna mtu anayeshangilia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wale kwenye madhabahu za giza wanashangilia sana, wanashangilia sana. Asi tumeamini miujiza iko kwenye madhabahu za giza? No, miujiza tuko nayo, Yesu ametupa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakikisha usiku wa leo inapotokea tarehe 1, kuna mambo lazima uanze kuyatamka, kuna vitu lazima uanze kuvinena kwa ajili ya mwaka 2024, kwa sababu Bwana kwa kawaida anapokuandalia kalenda, yako mambo mengine anataka uyaseme wewe ambayo unatamani mwaka 2024 uweze kuyapokea, uweze kuyaona, yaweze kutokea kwenye maisha yako. 2024 unapopokea mwaka, kuna vitu visivyokuwa vya kawaida vinafanyika, kuna mambo yanabadilishwa, kuna mambo yanabadilishwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa kuna kitu nataka ukione hapo. Unapohama kalenda, unapopewa kalenda ya Mungu, yani kalenda inapobadilika kwenye maisha yako. Hasa tunapotamka kalenda, ichukue kalenda ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho na kalenda ambayo ipo kwenye ulimwengu wa mwili. Kalenda inapobadilika kwenye maisha yako, sio kwamba maadui watanyamaza kukufuata. Kwa hiyo maadui, kwa sababu shetani yupo na yeye ni roho kama Mungu ambavyo yupo, Na yeye ni roho, lakini maadui watakufuata pamoja na kwamba nao watavuka na kuingia kwenye kalenda nyingine ya 2024. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ukishaingia kwenye kalenda ya Bwana, ukishaingia kwenye kalenda ya Mungu, watakufuata nyuma, lakini hawatazumilia, hawataendelea sana, hawataendelea sana. Iko bahari ya Shamu, Bwana atakuvusha nao wataangamia. Hata kama watakuja, hata kama watajipanga, lakini wewe utavuka salama kabisa. Hao maadui zako wataangamia kwenye bahari ya Shamu. Hautawaona adui zako wanaosimama kinyume na wewe, maana Bwana yuko upande wako. Kalenda ya Mungu, Mungu anatembea na wewe. Israeli walibadilishiwa kalenda. Baada ya kubadilishiwa kalenda, wakaianza safari. Wanapoianza 2024, wanaianza safari ya Januari mpaka Disemba, wanaianza safari. Israeli walianza safari. Walipoianza safari, yule adui wao Farao akasema asiwezi kumwacha. Ni kweli ya kwamba kalenda yake imebadilika, lakini siwezi kumwacha. Akawafuata kwa nyuma pamoja na majeshi. Ni kweli kuna majeshi yatakayokufuata unapoingia mwaka 2024. Ni kweli wataandaa magonjwa, ni kweli wataandaa kansa, ni kweli wataandaa matukio yao kwenye kalenda yao kwa ajili yako mwaka 2024. Wataandaa tukio lao kwenye wiki la kwanza, au wataandaa tukio lao kwenye wiki la pili, lakini nakwambia hiyo ni bahari ya Shamu. Usiogope, maana Bwana wako anasimama na wewe kama nguzo ya moto na wingu, atatembea na wewe. Utavuka kwenye kile ambacho wamekiandaa, walichokiandika kwenye kalenda yao. Nakwambia utapita, nasema utapita, nasema utapita, nasema utapita, nasema utapita. Wao wataangamia kwenye kile ambacho wamekiandaa ya kwamba kikuzuia. Wamechimba shimo, watatumbukia wao kwa jina la Yesu aliye hai. Kalenda inakupa kuvuka, inakupa kuvuka, inakupa kuvuka, inakupa kuvuka. Mungu akamwambia Musa kwenye ile Kutoka 3:14, wakati Musa anauliza, anasema nikienda kwa taifa la Israeli nitawaambia wewe ni nani? Akasema nenda ukawaambie taifa la Israeli ya kwamba mimi niko ambaye niko. I am who I am. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Anamaanisha nini? Anasema nitakuwa kama nitakavyokuwa. Manake Bwana wakati wa ambao utapita kwenye jambo, atakuwa kama atakavyokuwa. Haijalishi hauoni, lakini yeye atakuwa kama atakavyokuwa. Ataonekana kama mwokozi kwako, ataonekana kama chakula kwako, ataonekana kama maji kwako, ataonekana kama baba kwako. Yale mazingira unakosa baba, atakuwa baba. Anasema mimi niko ambaye niko, nitakuwa kama nitakavyokuwa. Any situation ambayo utakwenda kupitia, atakuwa kama atakavyokuwa, atakuwa kama atakavyokuwa. Yaani kutokana na mazingira ambayo utakuwa nayo, atakuwa kama atakavyokuwa. Kwenye mazingira ya ugonjwa, atakuwa mponyaji kwenye yale mazingira. Kwenye mazingira ya kukataliwa, atakupa kibali kama atakavyokuwa. Kwenye mazingira ya kudharauliwa, atakuwa heshima kama atakavyokuwa. Kwenye mazingira ya kukosa chakula, atasababisha hautalala njaa kama mwanamke yule wa Sarepta hakulala njaa. Nakwambia hautalala njaa hata kama hauna fedha, hautalala njaa, atakusababishia chakula kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Huyu sio Elisha, huyu ni Mungu.
Huyu sio Elisha, huyu ni Mungu. Hata kama watu watakuacha, watasema wewe haufai kuwa nao, yeye atakuona ya kwamba unafaa, anakuona wewe wa thamani sana. Hata bosi anaweza asimuone mfanyakazi wake ni wa thamani, lakini Mungu anakuona wa thamani sana, anakuona wa thamani sana. Usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, usijikatie tamaa. Miaka 430, miaka 20 ya maisha yako, miaka 21 ya maisha yako, miaka 15 ya maisha yako, miaka 18 ya maisha yako, miaka 23 ya maisha yako, miaka 24 ya maisha yako, miaka 25 ya maisha yako, miaka 30 ya maisha yako, miaka yote ya maisha yako ambayo umeishi, inawezekana neno hili limekuja kwako. Umeishi kama Israeli walivyokuwa ndani ya Misri, umeishi kama Israeli walivyokuwa ndani ya Misri, haujaona mwamuzi kwenye maisha yako. Umelia sana, ukaona kana kwamba Mungu amekukataa, ukaona kana kwamba Mungu amekusahau. Hakukuwa na nabii anayeweza kuyatabiri maisha yako, na ikawa kama vile alivyokutabiri. Hakukuwa na mwamuzi atakayewapiga wa Misri ili uweze kuwa salama. Au kuona Mungu au kusikia Mungu walipokuwa unaomba, kama Mungu alikuwa mbali, kama Mungu vile alikuwa akusikia, ukaona kana kwamba unakandamizwa na miungu fulani, miungu ya Kiruguru, miungu ya kule Kagera, miungu ya kule Tabora, miungu ya kule Manyara, miungu ya kule Mwanza, miungu ya kote ambako wanatokea, ukahisi kana kwamba umekamatwa kwenye maagano ya giza kwa umri wote ambao umeishi. Lakini Bwana amekuja leo kujitambulisha kwako ya kwamba yeye ni niko ambaye niko, ingawa alikuwa kama yuko kimya kwako, siku ya leo amekuja yule niko ambaye niko, yuko hapa, yupo kama ambavyo alikuwepo, yupo kama alivyo kuwepo. Sema amen. Yupo kama alivyo kuwepo. Yule niko ambaye niko amenituma kwenu. Yeye ndiye, yeye ndiye. Nakwambia, hata kama uliona kana kwamba Mungu anakukataa kwenye ugonjwa ulionao, familia ikakutenga, wakatamka vitu vya ovyo sana, wakasema wewe si familia yetu, na ukaona hata msaada hawakupi. Hayo usiangalie. Wakati ambao hakuna anayekutambua, yule Farao amekufa aliyekuwa zamana yenu, na Yusufu amekufa aliyekuwa amewasababisha mwende ambapo mpo. Inawezekana umeingia university, aliyekuwa msaada wako amekufa. Inawezekana kuna mtu aliyekuwa tegemeo lako amekufa mwaka huu 2023, lakini nakwambia ya kwamba haijalishi hata kama amekufa katika ulimwengu wa mwili, lakini yuko ambaye yeye atakuwa kama alivyo, yeye atakuwa kama alivyo kwenye maisha yako. Ile nafasi ambayo yule mtu alikuwa anakusaidia, anaingilia Mungu katikati ili aweze kusaidia. Kuna mahali unakosa ada, atafungua milango ya wewe kupata ada. Kuna mahali ambapo watakutukana, atakuhifadhi yeye kama mtoto wake. Kuna mahali ambapo inawezekana kabisa hata wazazi hauna, unakaa kama yatima. Yuko yeye ambaye anasimama anasema, mimi ni baba wa yatima, yeye ni baba wa yatima. Kuna mazingira hauna shuka la kujifunika, mayatima hawana maisha ya fedha,
hawana neti ya kujifunika, wakati wengine wana neti. Mayatima inaweza kuwa naishi hayo mazingira, wakati ambao watoto wengine wanatabasamu kwa wazazi wao, wanalala kwenye vifua vya wazazi wao. Akipata shida anasema baba yupo, anasema mama yupo. Wewe hauna neno la kutamka, una huzuni sana, unaona kana kwamba dunia yote imekukataa. Hata mtu akija kukufariji ni kama anakuongezea majonzi. Lakini ni mwaka uliopata kibali 2024, kuna kalenda mpya. Utamuona baba yako akiwa anakutetea.
Utamwona baba yako akiwa anakusimamia kwenye kila vita. Utamwona yeye ambaye ni Bwana wa vita kwenye kila aina ya tatizo. Utamwona yeye aliye mtatuzi wa matatizo. Sema amen kwa jina la Yesu.
Kama kuna mtu analala muamshe. Kama kuna mtu analala muamshe. Maana anatumikaga sana kama malango watu wanaolala ibadani. Ni hatari. Leo anashangaa mtu amehama na kutafuta kwenye rada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna anayetuweza kwa jina la Yesu.
Hata majirani wanasikia na hii sauti kwa jina la Yesu, kila mahali inapenya. Hata kama kuna watu ama wako mazingira haya wamekupangia uharibifu, wamepanga kutuma magonjwa, wamepanga kutuma mapepo, wamepanga kukuzuia kwenye biashara unayofanya, wamepanga kuzuia wateja ya kwamba wasije, ila tamka leo madhabahu zao zinapasuka.
Hakuna kitakachosimama. Hakuna kitakachosimama. Hakuna kitakachosimama. Tutakuwa leo na muda wa kuomba. Tutakuwa na muda wa kuomba. Leo vitu vinatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Maana aliye hai Yesu ambaye huwa anafanya mambo leo amenituma na ujumbe huu leo. Yeye anayetenda vitu ndiye ambaye amenituma, Yesu aliye hai.
Sasa
nataka nikupe maneno kadhaa hapa kwa jina la Yesu. Tuvisome, tufafanue kidogo, alafu tuingie kuomba. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33.
Na kulikuwa na watu wawili waliosimama chini ya mti. Sababu ya tatu ambayo nisome.
Maombolezo 3:31 mpaka 33. Anasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Narudia tena, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Kuna vitu umeaminishwa ya kwamba Mungu ameiruhusu huzuni.
Kuna mazingira umeaminishwa ya kwamba Mungu ameruhusu. Kuna vitu Mungu hajaviruhusu. Mungu hawezi kumtupa mtu. Mungu hawezi kumtupa mtu. Kuna mtu unapita kwenye mazingira fulani, umeolewa,
mawifi wana maneno mengi sana, wanakutamkia mengi sana, wanakunenea mengi sana. Imefikia umekaa kwenye eneo unasema, mbona kama nimetupwa, mbona kama nimeachwa, kama nimesahauliwa,
kama vile hakuna anayekuangalia unasoma, kama vile hakuna anayekutazama unaposoma, kama vile hakuna anayekuona. Kuna wakati umehuzunika, ukaingia kwenye maombi ya machozi sana, ukalia sana, lakini mwaka 2024 nakwambia leo unaandaliwa kwa kishindo sana. Unapoanza kupokea mwaka, naomba ujue mwaka 2024 ni mwaka ambao Bwana yeye hataweza kukuhuzunisha. Anasema ya kwamba hata kama nijapomhuzunisha atamrehemu. Yeye anayo jambo kwa kitambo, na anapokuletea jambo kwa kitambo kunakuwa kuna fundisho ndani yake. Hawezi akakuacha ukakaa kwenye huzuni wakati wote. Hawezi akakuacha ukabaki kwenye huzuni wakati wote. Yeye Bwana atasimama na wewe, ataiondoa huzuni yako, atayafuta machozi yako, atayafuta. Kuna watu wamekamatwa. Ukiangalia kwenye ukoo wenu watu hawaolewi, Kuolewa ni mpango wa Mungu. Ndoa hazijaanzwa na mashetani wala hazikuanzishwa na mashetani. Ndoa alianzisha Mungu. Umetulia, umekaa, unasema hivi, na mimi sitaolewa kama hao ndugu zangu ambao hawajaolewa. Unasema je, na mimi nitaachika kama hawa ndugu zangu ambao wameachika?
Mimi nimeita ambao wanaombewa wa kuombewa. Kichwa kilikuwa kinauma sana, lakini sasa hivi kichwa kimekuwa na hali nzuri.
Yeah. Kimekuwa na hali nzuri. Chapa makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Mama aliyekuponya nani? Mpe maiki amalize. Aliyekuponya nani?
Ni Yesu.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Kama unajua unayemshangilia, usishangilie kizembe. Ongeza tena kwa Yesu. Amen. Mpe. Baki mama. Mama, naomba ubaki. Nina maombi ya kuomba baada ya kuzungumza. Amen. Ongeza tu maiki mdomoni tusikie nini Mungu kakufanyia.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliye juu. Nilipokuwa nimefika hapa, japo nilipoingia tu kichwa kikawa kinaniuma, na alafu maeneo ya tumbo chini ya kitovu na mshono kao unaniuma sana. Nikamwambia dogo hapa, nikasema kaka, sina hata raha, mshono unaniuma kweli, hata amani sina. Lakini nilipopita hapa mbele kuombewa, sasa hivi najisikia vizuri, kichwa hakiniumi wala mshono kuniuma.
Mchapie Yesu makofi mengi sana. Mama akakuponya nani?
Aliyeniponya ni Yesu.
Ongeza makofi tena kwa Yesu mengi. Mengi sana, ongeza kwa Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Nilipofika asubuhi ya leo ya Jumapili ya leo nilikuwa nimefika kanisani kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini wiki iliyopita nimeenda hospitali nikapima, daktari alishindwa hata kunipa majibu kutokana na ugonjwa ambao nilikuwa nao. Lakini nilipofika mahali hapa, wakati mhubiri anahubiri, nikawa najaribu kujionea tumbo, lakini baada ya kuombewa naona tatizo halipo tena.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ongeza tena kwa Yesu. Dada akakuponya nani? Yesu amemponya. Nadhani mliona ambacho kimetokea. Kuna kitu kilikuwa kimewekwa kwenye tumbo alafu kikamfanya aende hospitali. Haya mambo madaktari hawawezi. Yaani kitu kifungwe kwenye ulimwengu wa roho alafu daktari aingie kufungua, inakuwa haiwezekani. Yesu ameingilia katikati, Mungu amemponya kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe dada mic hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipokuwa naingia hapa nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi
Amen. Mungu mwema sana, aliingia hana hali nzuri, lakini anaona kuna kitu kimeachiliwa kwenye maisha yake. Mungu amefanya kitu cha ajabu sana. Amen. Naomba basi, naomba niongezee mic hapa. Baba, katika jina la Yesu, naomba utunze muujiza wa huyu mama, na pia Yesu endelea kutunza maisha yake siku kwa siku. Miujiza isikome mwaka 2024, akaone mambo ya ajabu sana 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 kwa jina la Yesu. Bwana ukaendelee kumtokea. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, utunze muujiza aliyopokea huu muujiza Yesu uliyesababisha, mtunze wewe kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Baba uliye mwema, Mwokozi, naomba Bwana endelea kumtunza huyo mama Yesu Kristo. Tazama jemedari wa vita Umefanya kitu cha ajabu kwenye kichwa chake na kwenye tumbo lake, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mama huyu akiwa anaendelea na uzao, naomba Yesu Kristo, ninakataa roho ya operation tena, ninakataa roho ya operation tena. Yesu uliyesema watajifungua kwa uchungu, akajifungue kwa uchungu, wala sio kwa operation, katika jina la Yesu. Ukawe ni mwaka wa miujiza, miujiza, wakati anavyoendelea miujiza isikome kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kumponya huyu dada mtakatifu mwema. Endelea kumtunza, endelea kumfunika, endelea kumlinda katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Neema ya Yesu iko juu yenu na Mungu awafunika. Hakuna adui atakayewagusa katika jina la Yesu. Ongeza makofi mengi.